Asanti, asanti sana kwa vile wageni wangu wameweza kunitembelea siku ya leo. Kumbuka ni mimi najitanga Kifagio mwenyewe na niko ndani ya Kifagio Media na niko na marafiki wangu hapa wengi wamenitembelea siku ya leo sababu ya kuzungumza maneno mawili matatu. Yes, na kwa vile tumekutana hapa siku ya leo, hapa tuko na rafiki wangu ambaye anaitwa Sniper, jina ya kazi, lakini sasa hatujui yeye mwenyewe anaitwa nani. Yuko na mdomo bado hatatueleza. Rafiki yangu ni kama ule nimesema hapa, Bwana Kibaki. Hapa tuko na wasee wawili watatu tu, lakini tunasema kila mtu basi atapewa kama microphone na ataweza kutusalimia na atasema mawili matatu. Asanteni sana na wacha nikaribishe wageni wangu. Yes, karibuni sana Bwana Kibaki. Karibuni Bwana Sniper. Sasa tutaanza na wewe ndio utupe maneno mawili matatu. Yes.
Kama venye umesikia, naitwa Sniper ama Sniper Kenya kule kwa mitandao, but majina zangu ni Joseph Kitonga. So lakini tukipatana huko mniite Sniper Kenya. Right.
Yes, Sniper Kenya sasa huko unajua kuna wakati ingine tunakuonanga kwa mitandao. Saa ingine tunakuonanga ukipita pita na tunaonanga huko shughuli kuruka. Huko na shughuli kadha wa kadha.
Basa, kujituma, kujituma.
Yes, singine ukigusagusa kidogo hivi unafanya gani?
Oh, saizi nashughulika sana sana na real estate agents. Mi nakutafutia manyumba kama unataka kununua, kama unataka kurentisha ama unataka kuinvest in real estate. Na kupea advice kwenye unaweza invest ama pesa yenye uko nayo na kurenjia kwenye unaweza invest ama property yenye unaweza invest nayo. Yeah.
Aya, aya, hapo ndipo umefika.
Pia,
Ehe, unasema pia
pia nafanyaga acting na videography, hizo ni kushoot ma movies na kuedit na graphic design pia.
na kuedit. Aya, karibu sana, jisikie ukiwa ndani ya Kifagio, wewe uko nyumbani.
Thank you.
Karibu sana ukiwa hapa, jisikie ukiwa nyumbani kabisa na utoseke na ujisikie umefika.
Asante. Asante.
Hapa ndipo Kifagio Media.
Nishasikia ni
Hapa ndiko na rafiki yangu Bwana Kibaki.
Yes, asante sana Kifagio Media. Kwa majina mimi naitwa John Kibaki. Mimi ni mkaaji wa hapa Kiambu County, iko ndani ya Kabete, Uthiru Ward. Na pia mimi ni kiongozi hapa Uthiru na huwa nafanya shughuli za community hapa kule, na pia mimi hufanya mambo ya vikundi kama vile management ya vikundi, kuandika proposals, mambo ya projects na vitu kama hizo mingi sana hapa kwa community.
Kwa hivi unataka kusema muyudhi akiwa na tatizo lolote anataka mtatue. Akiwa amesikia sasa pale amepakiza ni kwenda kuchukua kakamba.
Yes, ni kweli kabisa.
Tumwambie asijinyonge. Wewe uko pale muwasiliane mawili matatu umsaidie.
Akuja, yes, akuja pale tuongee mawili matatu, na pia shughuli ni mingi tunaweza saidiana na vijana hapa Uthiru, kama vile mambo ya project, kuandika hizo ma business plan na ma ideas, hizo zote tutasaidiana kwa pamoja.
Ya kwanza. Hiyo mambo yote tutaweza kusaidiana.
Yes, very good.
Asante sana Bwana Kibaki, jisikie ukiwa nyumbani.
Yes. Yes.
Hapa Kifagio Media ni nyumbani. Yes, wacha turudi sasa kwa Mr. Sniper. Na Sniper, unajua sasa sisi kama wasee saa ingine unakutanga tunaseeka haraka haraka. Saa ingine unakuta tukisahau. Hata wewe ulisema unaitwa nani?
Sniper Kenya ama Joseph Kitonga.
Hiyo ndio sasa ile jina watakupata kwa mitandao.
Hiyo ndio yenye iko kwake. Sniper Kenya.
Hapo ni sawa. Karibu sana Kibaki, nafikiri mambo iko sawa
Lakini
Iko sawa.
na tuko salama. Okay. Na siku ya leo tunataka kuongea mawili matatu vile tumeona mitaani kwetu kukiwa na zile mambo zimekuwa sikipita pita kwa news zetu na sisi wenyewe kusikia na masikio yetu na zingine kusiona. Yes, siku ya leo tutaanza na hii story tumeisikia na tumeiona na tunajua ndio hiko sasa. Story yenye iko sasa yenye ambayo inaenda, yani inaenda bio sana kwa station kila pahali na mpaka kwa watu kuisikia kwa masikio wanaisikia sana. Ni huyu kijana aliweza kunyorosa polisi, Bwana Sniper. Kijana mambo zingine nazo zinakuanga fani. Kijana yani kijana kabisa anasimama tu anasema Huyu polisi wacha anyoroswe kidogo. Sasa kwako Bwana Sniper, ningetaka kukuuliza tu swali. Wewe unaona ule kijana ile tabia aliweza kufanya pale, uwe uliichukulia aje wakati uliiona ama ukasikia ama ukasoma kwa gazeti?
Okay, huyo kijana actually anaitwa Ian Njoroge.
Anaitwa Ian Njoroge.
Eh.
Haya, kumbe hata umeona na umejua.
Ah, mimi nishaiona.
Kwa hivyo nisha kukuzia kitu ambayo ni ile kitu kinakusumbua kwa kichwa hata wewe.
Eh, kuna vitu siwezi nipita.
Ehe. Mhm.
So huyo kijana siwezi sema alifanya ati makosa ama hakufanya juu I'm not the judge ama sijasoma law.
Ehe. Ehe.
Lakini mi depending on me naona lazima kuna like kuna kitu walikuwa wamepingana na huyo ofisa. Juu hata mali hiyo video ilichukuliwa walikuwa wametoana mbali before kwa hiyo gari yenye alikuwa.
Ehe. Ehe.
So lazima walikuwa wamebishana bishana.
Mhm.
So mi siwezi sema like alifanya mzuri kupiga huyo polisi juu angegoja maybe, lakini sasa shida ni kama angegoja
Mhm. Mhm.
maybe angedhulumiwa na huyo polisi, lakini hakuna mtu angejua.
Mhm.
But just because ali take action ndio maana tulijua.
Mhm.
Si unaona?
Ehe, ehe.
So maybe kama angeenda a report hiyo kitu hatungejua. Like tungejuaga tu polisi wanakuwa wazuri.
Mhm.
Lakini sasa venye alifanya hiyo action ndio sasa mambo zingine za mapolisi zikaanza kutokea mali polisi hadi wanapiga maraia.
Mhm. Aha.
Yeah, so mimi naweza sema it was a bad thing na bado it was a good thing kuexpose mapolisi wenye wako na tabia mbaya. Juu huwezi niambia like unaweza toka place fulani ukuje tu upige polisi just in hauli.
Aha.
Lazima walipingana kidogo.
Na sababu tumekuwa tukisikia vijana siku hizi wamekuwa jangili tosha, na tumekuwa tukisikia siku hizi vijana wamekuwa hatari kwa usalama. Wewe ukiangalia ile video kulingana venye kalichukuliwa kandogo mpaka pale, yaani kwa ujuzi wako na kulingana venye umeona kwa TV umeona, huenda ikakuwa ule kijana pale hivi inaonekana kana ka video inaonekana kabisa ule kijana alikuwa muuaji.
Siwezi sema alikuwa muuaji juu first of all hiyo video venye inaonyeshana hata ilikuwa ni kama defense ya huyo kijana. Ni kama alikuwa anajipea defense. Ni kama walikuwa wamepigana kwanza, alafu venye alitembea hivi akazidisha huyu polisi nguvu.
Ehe.
So venye alizidisha huyu polisi, juu polisi alikuwa anaonekana ni mzee mzee hivyo.
Mhm. Mhm.
So maybe hakuwa na nguvu. So na huyu kijana unacheki ni kijana amejaza jaza hivyo.
Aha. Aha.
So ni kama siwezi sema ni uaji ati ni murder case hiyo.
Mhm.
Haikuwa murder case juu ni kama ni defense tu.
Na kulingana venye uliangalia na vile unasikia na vile pia unaendelea kuona kwa mitandao, huenda ikakuwa ule polisi aliingia pale pia akakuwa anataka anadhulumu dhulumu ule kijana na kumuitiza kitu kidogo, ndio kijana akachemuka akasema, wewe sasa wacha nikufundishe discipline.
Definitely mi naweza jijibisha, naweza sema ni ukweli juu mapolisi wanakuaga hivyo, wanaitishaga hongo.
Mm.
Tunajua kwanza hawa akina nani wanaitwa aje, aba hawa wa traffic.
Ehe.
We know them, wanaitishaga hongo, si ndio?
Mhm.
So mi siwezi sema like huyu kijana kuna venye atia, nasema tu acha tu venye tu ilipita ikuwe tu ni hivyo.
Sasa ndio nataka, unajua jaribu kujiuliza ule kijana ikafikafikia haji ikakuwa sasa yeye mwenyewe ameamua kutoka tu kwa gari direct na kushambulia polisi. Na sasa nikiwa kwa harakati zangu ama kuangalia angalia ama kupima kulingana na ujanja wangu, mimi nilikuwa naona ule kijana ni kama wenda wakakuwa wakati polisi alimsimamiza na akaingia kwa ile gari yake, wenda ikakuwa walianza kujipiana, lakini ni ile hatujui. Hii ni mazungumzo ya vile hatujui, lakini tunangojea bado uamuzi wa koti.
Hiyo hatuwezi jua. Si tuliona.
Na sasa wewe, kwa wale vijana saa ingine wako manyumbani, wengine wako mitaani, wewe kulingana na ile tabia ilifanywa na yule kijana, unaona kama ni sawa mkikosana kosana na askari unamwekelea mavipale kama makofi na mangumi na mateke?
So
Ehe.
siwezi advise mtu kupigana. Actually vita si fiti.
Mhm.
So mi naweza sema there is always a way of negotiating. Si unaona?
Ehe.
Kuna hamwezi kuwa ati vita always ati kila saa after Maybe mkikwaru lazima ni vita. Hiyo ni past time, like ni vitu za kitambo. Nowadays hata war hakunanga, si ndio? So there is always a way of negotiating.
Aha.
Lakini sasa pia polisi waelewe that they are serving us. Si unaona?
Aha. Aha.
Si ati watudhurumu juu wao wako na hiyo cheo ya upolisi.
Kwa hivyo waweke balancing. Unataka kusema hivyo?
Waeke balancing.
Kama ni heshima, heshima ibaki kukua, heshima inadumu.
Juu heshima ni two way. Unipe heshima, nikupee heshima.
Waheshimu raia, raia iwaheshimu.
Bas.
Ndivyo unataka kusema.
Hivyo ndo unasema.
Kwa hivi wale vijana wako kule manyumbani, wewe unaweza waambia wakati saa ingine wameongeaongea lugha kama ile iliongewa pale na ule polisi, wasije wakachukua advantage hiyo ate kuamua sasa ni kukunja ngumi kupigana na askari, lakini wakuange na subira ya mazungumzo na temperature ikuwe ikirudi chini.
Juu hakuna haja ya ku act when you are in temper.
Ehe. Mhm.
Si unaona?
Ehe.
So mi naweza encourage kila mtu mwenye maybe anajua, kuna watu wanakuwa hot tempered.
Ehe.
Like akikuwa hot tempered hata umsimamishe, like ana react to. So wa cool down juu
Okay. Wa cool down. Na nao umesema nao askari pia wakuwe wakiheshimu raia, sababu siku hizi nimesikia ukisema siku hizi mambo imechemuka.
Vibaya sana.
Siku hizi mambo imechemuka, wenda mtu akaamuka na wewe. Kwa hivyo waheshimu na wao waheshimu. Kumaanisha wakati wanazungumza na yeye, asije akazungumza naye lugha yenye inaweza fanya na yeye apandize hasira. Mambo si kama ile ilikuwa ya kitambo. Hapo ndipo tuko.
Juu.
Okay, sawa. Tumefurahi sana kwa vile umeweza kututembelea siku ya leo Sniper, na tumefurahi sana kwa vile pia umeweza kutoa ushauri wako, na tumefurahi sana kwa vile pia umeweza kushauri mmoja, wawili, watatu, kwa vile ati hawafai kupigana na askari na mtu anafaa kukua akijaribu kuchunga temperature yake. Nayo polisi pia umewaambia wasikue wanaleta maneno ya ukaa kama anaignore raia. Hapo ndipo tuko.
Hapo ndo tuko.
Hapo si ni makofi kwake nyinyi. Kwa vile tunataka sasa kujua Kibaki naye 1 2 3 ametuletea yapi. Unajua tunaambiangwa mgeni akiingia basi mambo mapya yaingia. Yes, kwaja tutembelee Bwana Kibaki, na kabla tutembelee Bwana Kibaki basi tutaenda break kidogo, alafu next tutarudi na Bwana Kibaki. Tutarudi na maswali kwanza kwako kwa Miriani pale na raia tunaona pale wako na akina Kamango, Ignatian, wametutembelea wengi tu vile wameweza pale. Kuna wasee wengine wanaitwa Kinta na wamesikiza hiyo maneno wewe umeongea. Kwa hivi huenda wakuwa na mmoja ama wawili ama watatu ama wote kijumla, angependa kukuuliza swali kulingana na vile tumeona huko mtaalamu wa hii maneno.